Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi na ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Tunaendelea na somo letu la kichwa kinachosema zaka kabla na baada ya msalaba. Na kwa kweli najua tumepiga kambi labda muda mwingi zaidi tukipita kwenye Agano la Kale na Agano Jipya kuangalia, lakini yote ni katika kuleta ufahamu, kwa sababu Biblia ina kanuni zake ambazo inaongozwa, lakini matumizi ya hizo kanuni inategemeana na umesoma upande upo wa msalaba, kabla ama baada. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya video, basi tunapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, tunapatikana katika Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp, ni mtandao wa kijamii. Nenda kwenye Play Store alafu unapakua application ile. Ukishapakua application ile, basi utatumia tu ujumbe mfupi, utasema niunge, na kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, nawe utaungwa. Namba ni 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Natoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza. Nasema asante sana. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo zidishwe katika maisha yako. Pia natoa shukrani kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli pamoja na timu yangu. Tunasema asante sana kwa uaminifu wako, kwa upendo wako. Hakika neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe pia nawe katika maisha yako. Na mwisho natoa shukrani kwako wewe ambao umekuwa ukichangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio. Umekuwa ukitoa kwa moyo wa uaminifu kabisa, ukiwezesha kazi hii kuweza kufanyika. Kwa kweli watu tu hawajui kuna gharama mbalimbali ambazo zinahusika na sisi kuweza kupeleka vipindi, iwe ni katika njia ya redio, iwe katika kuviandaa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tunashukuru sana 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 kwa wale wote ambao wametambua kazi ambayo tunaifanya, na kwa maana wao wameamua kutuwezesha na kusaidia na kuwa baraka kwa watu wengine. Kwa hiyo nasema neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe sana sana katika maisha yako. Baada ya kusema hayo, ninakukaribisha kama unasikiliza kwa mara ya kwanza, karibu katika mafundisho ya Kristo, mahali ambapo tunakufundisha kufikiri kama Kristo na wala sio kufikiri kama Adamu. Baada ya kusema hayo, basi tuendelee na somo letu. Kumbuka tunaangalia swala zima la zaka kabla na baada, na katika kipindi cha mwisho nilikuacha na swali nikakuuliza, moyo wako nani anao? Moyo wako nani anao? Na tukaona Bwana Yesu anasema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Kwa hiyo maana yake tukaona katika Malaki 3 kwamba alikuwa Mungu anazungumza anasema nirudieni nami nitawarudia. Anasema tukurudia kwa namna gani? Kwa zaka na matoleo. Sasa nafahamu wako watu wataleta siasa. Watasema Mungu anakaa ndani yetu na sisi tunakaa ndani ya Mungu, Mungu yuko ndani yetu. Kwa hiyo Mungu hayuko tena mbinguni, tunaye Mungu. Najua unachokizungumza, naelewa, lakini pia na wewe unahitaji ukue kidogo. Katika Mwanzo 14 Bwana Yesu anasema mstari wa 10, maneno niyasemayo siyasemi kwa shauri langu mwenyewe, bali ni Baba akae ndani yangu ndiye anayetenda kazi zake. Katika Mwanzo 17 mstari wa kwanza anasema Yesu akanyanyua macho mbinguni akaongea na baba yake. Nikuulize, Mungu yuko wapi? Ndani ya Yesu alikuwa ama alikuwa mbinguni? Alikuwa kote. Kwa hiyo lazima ujifunze ukue, usikamate ka ufunuo kamoja tu kaning'iniza tunataka kuwatoa macho. No, grow up man. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo yes, Mungu yuko ndani mwetu, yes, lakini Mungu yuko mbinguni, yes, Mungu yuko kila mahali. Ndivyo ilivyokuwa. Bwana Yesu alikuwa anamtambua Mungu ndani yake, lakini pia anatambua baba yake anamwangalia yuko kule mbinguni. Kwa hiyo ndivyo maisha yalivyo. Kwa hiyo relax, wala usikonde, usichukue fundisho ukalinyenyua ukapiga wengine ukawatoa ngeu. Baada ya kusema hayo basi, kwa hiyo tukaona kwamba Mungu anahitaji moyo wetu, anahitaji sisi tumwamini. Then unathibitishaje kwamba unamwamini Mungu? How do you prove that you trust God? Anasema unathibitisha unamwamini Mungu kwa moyo. You trust God with your heart. Unamwamini Mungu kwa moyo wako. Na anasema kwamba njia mojawapo Bwana Yesu anasema ya kumpatia Mungu moyo wako ni hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Kwa hiyo kule ambako unapeleka fedha yako ndipo na moyo wako ambako unaelekea. Na tukaona kwenye Nyakati wa Pili 16 mstari wa 9a anasema kwamba macho ya Bwana yanakimbia kimbia ulimwenguni akitafuta mtu ili ajionyeshe kwamba yeye ni mwenye nguvu. Mtu gani? Mtu ambaye moyo umemtegemea yeye, moyo ambao unamtegemea yeye kwa ukamilifu wote. Kwa hiyo ndio kitu ambacho Biblia inatueleza. Kwa hiyo tunasema nini? Tunachosema ni kitu hichi kwamba Abraham basi alifundisha watoto wake kwamba unapotoa fungu la 10, maana yake ni kwamba moja, unatambua kuwa Mungu bado ni mwaminifu; mbili, kwamba yeye ndiye anayekupa nguvu za kupata utajiri; na tatu, unakuwa basi unaamua Tegemea Mungu kwa moyo wako wote. Na kwa maana hiyo inaruhusu sasa Mungu aweze kuhudumia. Lakini kuna sababu nyingine pia ambayo inatusukuma kuweza kutoa fungu la kumi. Na sababu hiyo nyingine ni hii hapa. Ngoja nikakuonyeshe kitu kimoja. Tena tukaangalie kwenye okay, tunafahamu, unakumbuka wakati nakusomea Mungu anadili na makuhani kwenye Malaki mlango ule wa kwanza, Mungu alikuwa anazungumza kwamba anawaambia kwamba mnaletea vitu vya ovyo, vitu vya dharaulika, maana yake ni kwamba mniheshimu. Kwa hiyo angalia sasa kwenye Mithali 3:9-10, mstari ambao tumeuzoea wote. Anasema hivi: mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika kwa divai. Kwa hiyo sababu nyingine ya sisi kutoa fungu la kumi, kutoa matoleo ni kumheshimu Mungu. Ni kumheshimu Mungu. Na kitu ambacho unatakiwa ujiulize rafiki ni kitu hichi. Je, ina maana sasa kwa kuwa tuko chini ya neema, kwa kuwa tuko chini ya agano jipya, hatuhitaji kumheshimu Mungu tena? Ina maana hatuhitaji kumheshimu Mungu. Kwa hiyo Mungu ni kitu cha kudharauliwa, Mungu aende na hamsini zake. Alishafanya, ametupatia, ametutimizia ndani ya Kristo, kwenda zako. Je, Mungu sio Bwana wetu? Je, Mungu sio baba yetu? Na kama ni baba yetu, kwenye Malaki 1:6 anauliza, kama mimi ni baba, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni Bwana, heshima yangu iko wapi? Ninaamini kabisa pamoja na kwamba tuko katika agano jipya, bado Mungu anastahili kuheshimiwa. Na kwa sababu hiyo basi, sababu nyingine inayotufanya sisi tuweze kutithe, kutoa fungu la kumi, ni kumuonyesha Mungu tunamheshimu. Sijui kama unanipata ninachokizungumza hapo. Ni swala la kumuonyesha kwamba Mungu unamheshimu. Twende kwenye, nikupe sababu nyingine ambayo inatufanya tumheshimu. Tunapita kwenye maandiko tu tunaangalia. Twende kwenye Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati mlango wa 14. Kumbukumbu la Torati mlango wa 14 nadhani mstari wa 22 pale. Anazungumza na Waisraeli, anawaambia hivi: usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua apakalishe jina lake, zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana kwa Bwana Mungu wako daima. Kwa sababu nyingine ya sisi kutoa fungu la kumi na matoleo mengine basi for that matter, ni kwa ajili ya kujifunza kumcha Bwana Mungu wako, kumcha, fear of the Lord. Na Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, kumcha Bwana ni chanzo cha hekima. Sasa muda hautatosha ni kuelezee manufaa na faida ya hizo hekima pamoja na hayo maarifa. Yes, nafahamu kwamba ndani ya Kristo, kusoma Wakolosai 2:3, anasema hekima yote, hazina yote ya hekima na maarifa ama na ufahamu iko ndani ya Kristo. That much I know. Lakini unahitaji kuamini ili kuweza kuaccess hicho ulichopata. Kumbuka neema ya wokovu imetolewa kwa watu wote, lakini sio watu wote waliokoka. Waliokoka ni watu gani? Wale watu walioamini na kwa njia ya imani basi wakapokea wokovu wao. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ninapotithe, ninapotoa fungu la kumi, pia inaniwezesha mimi kujifunza kumcha. Anasema utajifunza kumcha, kujifunza kumcha itanifundisha mimi kumcha. Si, naweza nikawa na hekima na ufahamu wa Kristo nao ndani wangu. Tunafahamu kuna wachungaji na mitume na manabii, Kristo yuko ndani mwao, wana hekima yote, hazina yote ya hekima na ya ufahamu yuko ndani mwao, lakini ukiangalia maamuzi yao, ukiangalia kuenenda kwao, unajiuliza hata kama wana akili, hata kama wana maarifa, lakini yet wana hazina yote iko ndani mwao, wamekwama kwenye mambo mbalimbali. Tuache hayo. Kwa hiyo anasema nini? Anasema unatoa zaka ili kujifunza kumcha. Sasa nikuulize, hivi kumcha Mungu ni kitu kibaya? Kwamba kwa kuwa tuko kwenye agano jipya, kwa hiyo hatumchi Mungu tena? Kwa kuwa tuko kwenye neema, kwa hiyo kumcha Mungu hatufanyi tena? Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo point yangu ni nini? Ngoja nisizungumze taratibu, ni slow down kidogo. Iko namna hii kwamba ukitokea kwenye haya nilikuwa nayazungumza kwamba fungu la kumi ni njia mojawapo ya mimi kumkabidhi Mungu moyo wangu. Fungu la kumi ni njia mojawapo ya kuthibitisha kwamba natambua kwamba Mungu bado ni mwaminifu. Na fungu la kumi natambua kwamba bado Mungu, kwamba Mungu ana uwezo na ndiye ananipa nguvu za kupata utajiri. Napotoa fungu la kumi nathibitisha kwamba namheshimu Mungu. Napotoa fungu la kumi nanifundisha mimi kumcha kama yeye alivyoelekeza. Hebu nikuulize mpaka hapo kwanza, hayo mambo ni mabaya? Lakini usisahau pia anasema mpende Bwana Mungu wako. Unampendaje Mungu?
Kwa moyo wako wote, nguvu zako zote na akili zako zote. Kwa hiyo njia nyingine ya kumpenda ni kutoa matoleo. Unapotoa matoleo, unaposhiriki, maana yake ni kwamba pia hiyo inakuwa ni dhabihu, inakuwa ni sadaka, ni harufu nzuri, ni manukato mbele za Bwana, inamfurahisha. Ni upendo huo. Okay, ngoja nikuonyeshe kitu. Tena nikakuonyeshe, angalia Waefeso. Sasa najua wengi mmekasirika, wanasema walimu, mimi nidhani utaenda moja kwa moja umezunguka. Ya, nazunguka kwa sababu uelewa umekuwa ni mbovu, kwa sababu wanaofundisha wanakimbilia kwenye mchakato wa kutoa badala ya kuzungumza kile kilichoko nyuma ya pazia. Ukielewa kile kilichoko nyuma ya pazia, swala la mvutano linakuwa limeisha. Angalia Waefeso 5:1-2 anaposema, hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Hebu naomba nisome kwenye Biblia ya Neno, mstari wa kwanza na wa pili. Anasema hivi, kwa hiyo hapana, no, Biblia Habari Njema. Nasoma Biblia Habari Njema, imekaa vizuri. Anasema kwa hiyo muigeni Mungu, maana nyinyi ni watoto wake wapenzi. Upendo uongoze maisha yenu kama vile Kristo alivyotupenda na kwa ajili yetu akajitoa mwenyewe kama tambiko yenye harufu nzuri na sadaka impendezayo Mungu. Kwa hiyo nichukue ile neno muigeni Mungu, nisome Biblia ya Neno. Anasema kwa hiyo muigeni Mungu kama watoto wapendwao, mkiishi maisha ya upendo kama vile Kristo alivyotupenda sisi akajitoa. Kwa hiyo ukipenda unafanya nini? Unatoa kwa ajili yetu kuwa sadaka yenye harufu nzuri na dhabihu kwa Mungu. Kwa hiyo ina maana ninapojitoa, ninapotoa inakuwa ni sadaka nzuri. Anasema ni sadaka, anasema sadaka yenye harufu nzuri na dhabihu kwa Mungu. Anasema lakini huyu alikuwa ni Yesu Kristo, inahusianaje na matoleo ya fedha na nini? Nafurahi kwamba umeuliza. Twende kwenye nini? Kwenye Wafilipi. Twende kwenye Wafilipi mlango wa 4. Mlango wa 4 alafu nisome mstari wa 10 na ngapi? Mstari wa 16 hadi wa mstari wa 16, yes. Naanzia mstari wa 16 naenda mpaka kwenye mstari wa 18. Anasema kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. 18. Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele, nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Kwa hiyo ninapofanya matoleo nikawa nimesukumwa na upendo, maana yake nathibitisha kwamba nampenda Mungu, ndio maana natoa. Huwezi ukatoa ukampa mtu kitu unayemchukia. Siku zote unatoa unampa mtu kitu ile ambaye unampenda. Kwa kama naamua kutoa fungu la 10 na matoleo mengine napeleka kwa Mungu, ni kwa sababu nampenda. Na Paulo anasema kwa sababu hiyo hayo matoleo yanakuwa nini? Anasema hayo matoleo yanakuwa ni harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Kwa hiyo kila mara ninapotoa nimesukumwa na upendo, sio nimelazimishwa, sio nimepewa shuruti, no. Kwa hiyo sababu nyingine basi ya kutoa zaka ni kwa sababu nampenda Mungu. Sasa vyote hivyo utaona havihusiani na habari ya hela. Vinahusiana na wewe kumtazama Mungu, kwamba unamheshimu Mungu, unajifunza kumcha Mungu, unampenda Mungu, unamtegemea Mungu kwa moyo, unatambua kuwa ni mwaminifu, unatambua kuwa ana uwezo. Vyote mpaka hapo sijazungumza kwamba utakuwa toa fungu la 10 utakuwa tajiri. No, na kuonyesha kile kilichokuwa nyuma ya pazia, kile kilichoko ndani ya moyo wa Mungu. Kwa nini Mungu alisema watu watoe fungu la 10? Sasa ni switch gear kidogo. Angalia kila mara utakaposoma, kwa mfano tulivyosoma, ngoja nikakuonyeshe, twende kwenye Kumbukumbu la Torati tena. Unasema ampiga kambi kwenye Agano la Kale. Nimetoka kusoma Wafilipi sasa hivi, acha mambo yako. Nimetoka kusoma Waefeso sasa hivi, acha mambo yako. Na nilikwambia usichanganye tunazungumzia Agano la Kale na Agano Jipya, sio mpangilio wa vitabu. Relax man. Okay, Kumbukumbu la Torati 14:22 anasema usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako. Naomba nisome kwa Kiingereza alafu nitafafanua kitu. New King James Version. Anasema you shall truly tithe all the increase of your grain. You shall truly tithe all the increase of your grain. Okay.
Sasa hapa ndo tunaanza kuingia kidogo kwenye mambo ya kimshiko mshiko hivi, na muda umetuishia na mambo ya kuzungumza ni mengi. By the way, kuna kitabu kiko jikoni kinapikwa, kinaitwa Agano la Baraka. Kwenye Agano la Baraka nitachambua haya mambo kwa yani swala zima la agano nitaeleza kwa kina, tutaingia kwenye swala zima mpaka kwenye masuala ya fungu la 10, tutaeleza vizuri kabisa kwa ufasaha, ili ukifanya ufanye ukiwa unaelewa, na ili ukikataa ujue umekataa nini. Kwa sababu sio lazima kutoa fungu la 10. Sio lazima. Kama vile ambavyo sio lazima kuokoka. Ukiamua kwenda jehanamu it's okay, ni sawa. Sio lazima. Ni optional. Mungu halazimishi mtu kufanya kitu. Na kwa maana kutoa fungu la 10 sio lazima. Nitarudia tena, usipotoa fungu la 10 Mungu hakuchukii. Anakupenda vile vile. Usipotoa fungu la 10 Mungu haondoi baraka yako. Baraka yake iko kwako vile vile, isipokuwa hutaona hiyo baraka ikitenda kazi kwa sababu hiamini. Huta exercise your faith ili hiyo supernatural power, hiyo nguvu ya kiungu ifanye kazi kwa niaba yako. Tuko sawa sawa? Sasa anasema usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongezeko of your increase. Sasa niingie sababu nyingine ya Mungu anataka tu tithe, anataka tutoe fungu la 10, ama aliweka huo utaratibu. Sio tu kwamba kwa upande mmoja inahudumia Walawi ambao watu walikuwa ni watu ambao wameamua kufanya kazi full time katika huduma. Maana kuna watu ambao wanafanya kazi full time katika huduma, hawafanyi kazi nyingine yoyote. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amewaambia hivyo. Na mtu mmoja wapo ni mimi Huruma Gadi. Sifanyi kazi nyingine yote zaidi ya hii. Mwaka 2010 aliniambia acha. Hajaambia kila mtu. Kwa hiyo sio kasema Huruma Gadi aliambiwa naacha na mimi naacha. No, utakufa njaa. Specifically kuna watu ambao wameambiwa waache. Na kwa kuwa Mungu amewaambia waache, Mungu anawajibika kuwahudumia. Na njia mojawapo ambayo anatumia kuwahudumia watu wa namna hiyo, kama alivyokuwa akihudumia Walawi, ni kupitia vitu kama tithe, kama zaka pamoja na matoleo. Huo ndio utaratibu wa Mungu. Lakini sasa niache hiyo kwa tutakuja kuiongea baadaye. Nirudi kwa upande wa swala, anazungumzia swala la maongeo, increase. Anasema tithe of your increase, kwamba zaka ya maongezeko yako. Kwa hiyo kwa lugha nyingine zaka ni mlango wa ni mlango wa maongezeko. Kwa hiyo anasema kwenye maongezeko yako. Na tukishazungumzia maongezeko, siasa inaingia. Mwingine anasema aha, sasa vipi kama nimekaa miaka mitatu sijapandishwa mshahara, mshahara sijaongezwa? Kwa sababu umezungumzia ni zaka ya maongezeko na mimi sijaongezwa mshahara. Okay, nikuulize swali. Labda mshahara wako ni shilingi 500,000 kwa mwezi, na hii ni Januari. Alafu Februari ukalipwa 500,000, lakini hiyo hela usiitumie, ukapewa kwenye benki moja kwa moja. Kwa hiyo ina maana ulipoanza Januari tarehe 1 Januari una shilingi 500,000 benki. Sawa? Mwisho wa mwezi wakakupa shilingi 500,000 nyingine, ukaiweka benki, usiitumie. Na mwezi unaofuata ukapokea ukaweka benki, usitumie. Utakuwa na shilingi ngapi sasa hivi? Utakuwa na 1,500,000. Swali, kwenye akaunti yako hela imeongezeka haijaongezeka? Imeongezeka. Kwa shilingi ngapi? Iliongezeka kwa 500,000, ikaongezeka kwa 500,000 nyingine, na sasa hivi iko 1,500,000. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ndio maana tunazungumzia kwenye mshahara. Sasa tunapozungumzia tithe kwenye mshahara, watu ndio wanaanza kuja sasa, jasho linaanza kutoka. Sasa ninatoa fungu la 10 kwenye wale wazungu, unafahamu tena net profit. Natoa, no, sio net, nini? Kwenye net ama kwenye gross. Wanamaanisha kwamba natoa fungu la 10 kabla ya kukatwa kodi ama baada ya kukatwa kodi. Okay. Sababu mojawapo ya kutoa fungu la 10 ni nini? Ni kuthibitisha kwamba unamheshimu Mungu. Kuthibitisha yeye ndiye chanzo cha maisha yako. Kuthibitisha kwamba yeye ni mwaminifu. Kuthibitisha kwamba unamcha Mungu. Kuthibitisha kwamba unamtegemea yeye. Hasa nikuulize, kati ya serikali na Mungu, nani anatakiwa kuheshimiwa wa kwanza? Jibu unafahamu, anatakiwa kuheshimiwa kwanza nani? Ni Mungu. Na kwa maana hiyo, kama unaamua kutithe, una tithe kutoka kwenye kitu anaita gross, kwamba unatoa katika mshahara wako kabla ya makato yoyote. Sasa tukisema hivyo, watu akili zinaruka kwa sababu moja. Wanasahau kwamba swala la tithe moja ni swala la kiagano, supernatural power of God, kwamba Mungu ameahidi kuwa Mungu wako, na alivyokuwa anamwambia Abraham kwamba nitakuwa Mungu wako, utembee mbele zako, mimi ni Bwana Mungu wako mwenye. Ngoja tena tukasome tena kwenye Mwanzo 17 tena. Mwanzo 17 Mstari wa kwanza anasema Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele zangu ukawe mkamilifu. Anasema Mungu Mwenyezi, kwa Kiingereza anasema Almighty God, ambayo kwa lugha ya Kiebrania anasema mimi ni El Shaddai. Maana ya El Shaddai ni Mungu aliye zaidi ya utoshelevu. Kwa mimi ni Mungu mweza yote, Mungu niliye zaidi ya utoshelevu wako. Ndo maana ya Mungu Mwenyezi ama El Shaddai, Almighty God, Mungu mkuu. Nadhani kwenye Biblia ya neno kuna namna ambayo anatumia tafsiri yake. Anasema hasa mimi ndimi Mungu Mwenyezi. Naona ametumia ile ile. Kwa sasa yeye ni Almighty God, kwamba El Shaddai, Mungu aliye zaidi ya utoshelevu wangu. Sasa nikuulize, utoshelevu wako wewe ni nani? Utoshelevu wako ni mshahara ama utoshelevu wako ni Mungu? Na kama sasa hivi una struggle, unapata mshahara lakini una struggle, unapata shida, hiyo hela inakuwa haitoshi, ni kwa sababu umegeuza kazi yako kuwa utoshelevu wako badala ya Mungu aliye zaidi ya utoshelevu wako kuwa utoshelevu wako. Sasa na connect vipi kwa imani kwa huyu Mungu ambaye anasema yeye ni zaidi ya utoshelevu wangu? Ni kwa kutambua kwamba yeye ndiye chanzo cha utajiri, chanzo cha maongezeko yangu, kwamba haya maongezeko niliyopata ni kwa sababu ya yeye. Sasa kwa kuwa swala la kutoa ni supernatural, unapotoa inaonekana unapunguza. Natural ndivyo ilivyo. Kwa mfumo wa duniani ukitaka kuongezeka inabidi ulimbikize. Mfumo wa Mungu ukitaka kuongezeka inabidi utoe. Na kwenye akili ya kawaida, natural mind, akili ya kibinadamu, hiyo ni upuuzi, ni ujinga. Na kwenye hekima ya kibinadamu mbele za Mungu ni upuuzi. Sasa wewe unaenda na hekima ipi? Hekima ya Mungu ambayo mbele ya wanadamu ni upuuzi, ama unaenda na hekima ya binadamu ambayo mbele za Mungu ni upuuzi? Nikuulize kwenye matokeo yako koje. Sasa tuje kwa wafanyabiashara. Kwa mfanyabiashara vipi? Kwa mfanyabiashara na tithe nini? Natoa fungu la kumi la kitu gani? Kwa mfanyabiashara ninachokitoa, natoa kwenye nini wanaita gross profit. Kwamba ile faida ninayoipata kabla ya kutoa kodi ya serikali, then natakiwa ni tithe kutokea pale kwenye ile 10% ya ile. Alafu ndio sasa unasema kwa hiyo sasa kwa serikali nitawaambiaje? Serikali nitawaambia kwamba sasa no, serikali nao wanatithe, wanatoa, wanakata kodi kutokea kwenye net. Na kumbuka serikali wakikata inapunguza, lakini hawakurudishi supernatural. Wewe ukitoa kwa Mungu 10% inaonekana imepungua, lakini in actual sense inazidi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tithe inakuwa ni protection, inakurudishia, inakufidia back ile hela uliokatwa na serikali, uliokatwa na NSSF, uliokatwa sijui na sijui nini levy, sijui kitu gani kitu gani kitu gani. Ni supernatural. Ndio maana kwenye akili hai make sense kwamba unaonekana umetoa, ulitakiwa upungue, lakini mwisho wa siku huna upungufu wote. Kwa nini? Kwa sababu unamtegemea Mungu kwa moyo wako wote, kwamba umetangaza kwamba Mungu ndiye Mungu wangu. Sasa kipindi kinachokuja nitakuonyesha namna tunavyotoa tithe, kwa sababu wengi hamjui namna tunavyotoa. Lakini niongee kitu kingine kimoja. Ili neno tithe unaposoma kwenye Agano la Kale, kwa mfano alipokuwa anatumika na nani, na Abrahamu alivyotumia, ya tuangalie mara moja. Neno tithe maana yake ni kwamba ni to accumulate. To accumulate. Tuko sawa sawa? Ambao kwenye lugha ya kinini ya Kiebrania ni neno gumu kidogo, lakini maana yake unapotithe maana yake ni kwamba nasema maana yake ni to accumulate wealth. Ndio maana neno tithe, to accumulate wealth, maana yake ni kulimbikiza ama kukusanya utajiri. Sasa kumbuka wewe umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni, na wewe ni tajiri kwa sababu ya umaskini wa Yesu Kristo. Lakini huo utajiri unauletaje katika damu na nyama? Unauleta kwa kutumia imani, kwa kuamini kwa moyo. Then unapotithe unakubali kwamba kweli wewe umebarikiwa, kweli wewe ni tajiri kwa sababu ya kile ambacho Kristo amekifanya, na kwamba Mungu ni zaidi ya utoshelevu wako. Kwa hiyo inafanya transfer kutoka katika ulimwengu wa roho kuleta katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo tithe ni accumulation of wealth. Ndio maana watu wote ambao wamekuwa ni wazuri wanatoa tithe kwa uelewa sahihi wa Agano Jipya, ni matajiri wote, wameprosper, wamestawi, wamefanikiwa, wana afya njema, wako super. Si? Kwa hiyo ndio maana nasema sio kwa ajili ya kila mtu. Sio kila mtu anataka kuwa tajiri. Kuna wengine wanapenda kuwa maskini. Kuna wengine wanasema Mungu nipe mimi ya kunitosha mimi, mke wangu na watoto basi. Ambayo inaonyesha una roho mbaya kuliko ibilisi. Kwa sababu ambao uwapende majirani zako, utawapendaje kwa mkono mtupu? You need to help them.
Unaendelea kuwasaidia. Kwa hiyo hiyo ni faida nyingine ya kutoa fungu la kumi, ni accumulation of wealth. Inasababisha increase, lakini accumulation of wealth. Na unatoa kwenye nini? Unatoa kwenye gross, iwe ni mshahara ama iwe ni kwenye faida, kabla ya makato ya kodi. Na natural unaonekana unapunguza hiyo hela, lakini kimsingi utashangaa imeongezeka na kutosha. Nani utoshelevu wako? Ni Mungu aliye zaidi ya utoshelevu wako ama ni biashara yako na kazi yako? Jina langu ni Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho.